Kama ni kitu ambacho Simba hawataki kufanya masihara, basi ni ukiwatajia US Gendarmerie ambao ndio watakaokuwa wageni wao siku ya Aprili 3 mwezi wa 4 mwaka 2022 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikishuhudiwa mtanange mkubwa wenye washabiki ama mashabiki 35,000. Ni hatari. Na pia utasikia kwamba bwana, tunataka kufuzu tukiwa nyumbani baada ya kufeli kufuzu tukiwa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas. Nadhani utakuwa unanifahamu nazungumzia nini. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado huja subscribe, basi hujachelewa. Tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Naam, bwana, leo nilikusogezea update kuhusiana na wachezaji wa Simba kurudi kambini. Yes, hilo sio tatizo sana. Je, baada ya kurudi kambini kitu gani ambacho wamekifanya? Twende sawa. Kupitia Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania nimeweza kupata picha sita ambazo ni za kibabe sana za wachezaji wa Simba wakiwa kwenye uwanja wao wa mazoezi wakiwa na furaha, lakini pia wakiwa wameamua kufanya tizi la aina yake. Basi nimeamua kukusogezea picha hizi uzione, na nitaanza na picha ya kwanza, ambapo picha ya kwanza inamuonyesha Pep Ousmane Sakho akiwa na Rally Bwalya, akiwa pia na Bernard Morrison, lakini kwa mbali namuona Mzamiru Yassin. Picha ya pili yupo Air Manula ama Aishi Manula akiwa na tabasamu lake kubwa kabisa hilo. Ya tatu namuona John Raphael Bocco, team captain, akiwaonyesha bwana tuna furaha na tunaenda kufuzu. Picha ya nne Kennedy Juma ama Kennedy Wilson Juma akiwa na furaha sana akiwa uwanjani pale kwenye mazoezi. Picha ya tano BM3 Bernard Morrison, kwa pembeni pale namuona Jonas Gerard Mkude, lakini pia namuona Mohamed Hussein Shabalala Mamwiti Zimbwe Junior. Picha ya sita na ya mwisho akamrudia tena Kennedy Juma akiwa na furaha, na wenyewe wanasema tumerudi mazoezini baada ya mapumziko mafupi. Hizo ndo mambo jinsi zilivyo ama jinsi mambo yalivyo. Bwana, mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote. Sina la ziada, asante.